Mbona tusiandike hasa kwa wino wakati wale ambao wanashiriki humu ndani wapo nasi? Ndilo gumzo ambalo sasa hivi nataka tulizamie mazima kwa angazia makala haya mwaka huu ya Standard Chartered Marathon ambayo yatakuwa yanaandaliwa hapa jijini Nairobi, mashindano ambayo yamekuwa kitovu hasa kikuu cha kunoa na kukuza, kisha wanaachilia hawa wanariadha kwenda kutesa katika anga za kimataifa wakipeperusha bendera ya Kenya. Caroline Lishindo ambaye ni muhisani yupo nasi, atakuwa anatueleza hasa yeye kama muhisani anashiriki humu ndani kwa mara ya ngapi. Kisha kunaye legendari wa hasa riadha, namzungumzia Henry Wanyoike. Tuanze nawe Caroline, unajua kila mmoja akisikia Standard Chartered Marathon anajua kwamba hapa ndiko nyumbani kwa wale wanariadha ambako wanatoka, wanaanzia hapo, kisha wengine sasa wanawapokea. Makala ya 22, maandalizi yako vipi?
Asante sana kwa muda wa leo kuja kuzungumzia kuhusu maandalizi. Maandalizi yako shwari kabisa. Tuko tayari kukua. Mimi kama volunteer nimevolunteer for the last 7 years na tuko tayari kuwapokea wote wa volunteers na wale ambao wanakimbia. Yes.
Wanyoike, karibu sana bwana. Yaani mimi kuwa nawe nafurahia.
Asante sana.
Unajua tunatangamana tu kule nje viwanjani, mahojiano ya kule nje, lakini hatujawahi keti chini katika zilizala tuzungumze bwana. Hali vipi kwanza?
Tuko sawa, tunashukuru sana.
Aha. Aha.
Ndio sasa ile bio watu wa Kenya wote wa huwa wanatarajia ifike, na ni bio huwa inatarajiwa sio Kenya peke yake, Afrika mzima.
Aha. Aha. Afrika nzima.
Ni bio moja ambao watu wanaitambua na wanaienzi kwa njia kubwa sana.
Aha. Mhm. Aha.
Nafurahia sana nikiwa nashiriki kwa hizi bio kwa tangu ianze mwaka wa 2003.
Mhm. Mhm.
Nashukuru sana hata nikiwa balozi mwema wa hii bio.
Mhm.
Nashukuru sana hata kupewa nafasi, na nashukuru sana Wakenya juu wamejitolea kwa wingi sana.
Mhm.
Ukisikia bio sahii hata imefungwa, watu 30,000 tayari wamejiandikisha, hata namba ingeenda zaidi ya hapo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tunaelekea kufikia zile bio kubwa kubwa za dunia kama Berlin, bio kama New York.
Mhm.
Kwa hivyo hapo huko ndio tunaelekea sasa.
Mhm. Boston. Eh.
Juzi nimekimbia huko Berlin na ni kama tu maandalizi ya hii bio yetu ya Standard Chartered.
Eh. Mhm.
Yeah.
Sasa ukizungumzia mbio hizi za Standard Chartered, unajua wewe umeshamiri zaidi, umeweka rekodi katika mbio za 5,000 za dunia kule Sydney bana, ukakuja ukaweka rekodi katika mbio za 2024, 2004, kisha umekuwa pia kielelezo kikubwa kwa wale wanariadha ambao wanatimka kimaalum. Kwako ni vipi mbio hizi za Standard Chartered Marathon ni spesheli zaidi hasa kwa wale wanariadha kama wewe?
Okay, ile kitu ya maana sana kwa hii bio yetu ya Standard Chartered venye ilianza mwaka wa 2003, lengo letu ilikuwa sana sana hata kusaidia ile pesa ilikuwa inasanywa wakati huo kusaidia watu ambao wako na ulemavu wa kuona, na ilisaidia sana juu na washukuru wa Kenya juu zaidi ya watoto 200,000 waliweza kufanyiwa upasuaji wa macho.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa wako sawa, wanaona, wamerudi mashule, maisha yao iko sawa sawa.
Mhm. Mhm.
Na nashukuru sana nikiwa hata mimi nimewekwa hapo kama balozi mwema wa hii bio, kumaanisha ya kwamba Standard Chartered ni kampuni ambayo inaenzi wale watu wako na ulemavu, wao hawajali mtu ni wa aina gani.
Mhm. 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 Mhm.
Na ndio naona bio hii ni bio ambayo ukiangalia hizi zingine zenye zinafanyika hapa Kenya, hakuna bio ingine iko na hicho kitengo cha watu ambao wako na ulemavu, lakini yetu ya Standard Chartered tuko na hicho kitengo cha walemavu ambao wa zile viti za magurudumu.
Mhm. Kitengo. Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna ile sasa ile ingine mchanganyiko ya wenye hawaoni, hawasikii, iko ndani.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni kitu inanifurahisha kuona wenzangu hawachwi nje.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tumejumuisha kila mtu juu benki yetu inajali kila mtu.
Mhm. Mhm. Na ukizungumzia hilo mtazamaji, kumbuka kwamba si tu kwa wale wanariadha wenye ulemavu wa kuona, pia wale wanariadha ambao wanatumia viti vya magurudumu pia wanashiriki humo ndani katika kitengo chao. Sasa Bwana Caroline, zungumzia kuhusiana na utofauti ambayo mashindano haya yanayo kiasi cha kukuvutia wewe kuwa volunteer.
Utofauti ambayo hii iko nayo ni kwa sababu Kwanza inatolewa na benki Standard Chartered ambayo ni Global Bank na ina support watoto, youth na women na watu ambao wako differently able kuendeleza biashara zao, na hiyo ni kitu ya maana sana kwa sababu inafanya watu tofauti wanakuja pamoja. Alafu kwangu mimi kuvolunteer kwa sababu mimi siwezi kimbia, sasa nakuwa volunteer. Na unaweza volunteer katika vitengo tofauti. Kama wewe ni mtu wa security, una volunteer kwa security. Kama wewe ni wa entertainment, una volunteer kwa entertainment. Yes.
Unatumia uwezo wako kuwafaa wengine.
Yes, yes.
Bila kutarajia kitu chochote.
Yes.
Najua Wakenya inafaa waeleweshwe.
Yeah, hakuna kutarajia kitu chochote, but wewe mwenyewe ni kama ku give back kwa community. Ni nini ambacho unaweza saidia community? Unaona? Kwa sababu pia wewe umekuwa supported na community. Sasa ukikuja hapo unaweza fanya kazi ya kumassage, kusaidia wale ambao hawaoni, wale ambao wanatumia wheelchair, unasaidia, unawaelekeza, unasaidia watu ambao wanachunga hali ya security.
Watoa vyakula pia.
So yes, yeah. Na ukiangalia vyema utaona kwamba tumekuwa na watu ambao wamejitolea hata kutoa pesa zaidi ya milioni 104. Yeah, so unaweza support kulingana na vile we mwenyewe unawezeshwa.
Tamu sana mtazamaji, basi ni gumzo hilo la mbio za Stanchart Marathon.
Yes.
Nazungumza naye Caroline na upande mwingine Bwana Wanyoike wakizungumzia mazima kuhusiana na makala ya mwaka huu ambayo wewe bwana lazima ushiriki humu ndani, na ukishiriki sisi kama KTN tutakuwa tunapeperusha hasa mbio hizo na kukupa taarifa baada ya pale, nani amekwenda nyumbani na medali ipi bwana, kitengo kipi ambacho nani alishamiri mle, na pia kukueleza kuhusiana na wale ambao walikuwa mstari wa mbele kufanikisha mbio hizi bwana. Swali la mitandao nilikuwa nimekuuliza pale bwana, wewe kama shabiki mkubwa wa ligi kuu ya soka Uingereza, Chelsea watakuwa wanapiga dhidi ya Liverpool weekend hii. Chelsea wanamenyana na Liverpool. Je, ubashiri wako ni upi katika mechi ya Chelsea dhidi ya Liverpool ligi kuu ya EPL Jumamosi? Sema nasi @HassanJuma na upande mwingine @DavisMberia kule katika mtandao wa X ama hapo awali ulijulikana kama Twitter. Utakuwa unatumia hashtag Zilizala Viwanjani. Usiende mbali, usicheze mbali. Tunarejea. Hujambo mtazamaji na karibu tena, hasa kipindi kikiwa Zilizala Viwanjani awamu ni ya pili. Upo nami Davis Mberia. Swali la mitandao nilikuwa nimekuuliza bwana, funguka, nena nami, hata kama wewe si shabiki wa Chelsea alivyotachi ama Liverpool alivyo Suleiman Yeri bwana, ubashiri wako ni upi katika mechi ya Liverpool wakipiga dhidi ya Chelsea katika ligi kuu ya soka Uingereza? Nikakwambia kwamba nena nasi @DavisMberia na @HassanJuma. La Mareli ikiwa Zilizala Viwanjani. Nitakuwa napitia jumbe zako dakika chache zijazo, lakini gumzo kubwa tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na hasa mbio za Stanchart Nairobi Marathon, mbio ambazo mara hii bwana zinaendelea kuvunja rekodi makala baada ya mengine. Sasa watimkaji 30,000, yani wewe fikiria kwamba watimkaji 30,000 wanashiriki katika vitengo mbalimbali, wote wakitaka kuonyesha ubora wao na wote bwana wakitaka kukata kiu chao cha kushiriki katika makala ya mwaka huu ya mbio za Stanchart Marathon. Napiga gumzo naye Caroline Lishindo ambaye ni mhisani na upande mwingine Henry Wanyoike ambaye ni legendari hasa riadha za wale walemavu wa kutizama. Sasa Caroline, tulikuwa tunaongelea kuhusiana na wanasema kauli mbiu mwaka huu ni together we run further, kwamba kwa pamoja tunatimka mbali zaidi. Bwana, unaweza tueleza tu kifupi kuhusiana na kauli hii, wewe kama volunteer inakaa vipi kwako, alafu kipi ambacho kinakushawishi zaidi unakuwa na kiu cha kuendelea kushiriki mashindano haya ya Stanchart Marathon?
Asante sana. Cha kwanza kwamba chenye kina nishawishi kuparticipate kwa hii mashindano ni kwamba umoja ni nguvu. Yeah.
Kile ambacho naweza offer mimi ni kuwa hiyo volunteer. Unaona? Nakuja pale na support, that's what I can add to the team. So ushirikiano ni nguvu. Na Wakenya vile unavyojua tunapenda kushirikiana kila mahali, kwa wema tuna umoja.
Kila mahali tuna umoja.
So hiyo ndio kitu ambayo inanimotivate mimi sana. Kitu tofauti na hii marathon ya sai ni kwamba tuko tayari sana. Tumeshaweka kila mikakati yote na kila mtu amejitolea. 30,000 si watu wachache, si ndio? Yes, so kabambe kabisa.
Mipango ipo kabambe kwamba mtu akija ajue kwamba atatimka vizuri, mwisho apate burudani lake, alafu arejee nyumbani akisubiria tena makala ya mwaka ujao.
Yes. Yes. Mengine. Yes, yeah.
Aha. Henry, bwana, unajua kwa kila mwanariadha lazima kuna maandalizi. Maandalizi yako unayafanya vipi kwa ajili ya haya mashindano ya Stanchart Marathon? Alafu bwana, kimaandalizi inakuwaje tofauti ukijiandaa ukilinganisha na yale mashindano mengine kando na haya? Tofauti inatokea wapi?
Kwa maandalizi ya mbio kama ya Standard Chartered Marathon ambayo inafanyika kila mwaka, naishukuru sana, miaka 22 si kidogo. Mtoto ambaye alizaliwa sasa ako na kitambulisho na ni kumalizia anamalizia university. Kwa hivyo ni mbio ambayo tumeinacha kutoka pale utotoni, sasa imekuwa kubwa, na ndio nimesema tunaelekea kuwa tunaingia kile kiwango cha zile mbio kubwa kubwa za hii dunia, na ndio naona kila mtu kwa hii Kenya yetu kama kuna medali ambao juu kila mtu ambaye watu wote 30,000 wote watarudi nyumbani na medali. Kwa hivyo kila mtu kama kuna medali ambao watu wa Kenya wanaenzi ni medali ya Standard Chartered. Kuna watu walianza maandalizi kutoka venye iliisha last year mpaka sasa hivi bado wako kwa barabara wakijiandaa. Na ile kitu ya maana sana hii bio ni ya kwamba kama huna tiketi ya kwenda nje, hapa ndio inatafutwa. Watu wamejitayarisha vizuri. Ukienda kwa barabara zote watu wanafanya mazoezi, wanafanya maandalizi, juu wanajua kama anaweza malizia vizuri Nairobi, hizi mbio zingine za nje ya Kenya hiyo ni kama kupitia tu. Na ndio unaona hii ni mbio ambayo imeweza kuleta na kuzaa na kutap talents mingi za watu wengi ambao wanariadha wengi ambao ukienda huko nje sasa hivi wanashikilia rekodi za dunia.
Aha.
Ni wengi sana. Hii ni mbio ambayo ni kama ni kulea inalea wale watu wanaenda huko nje wanaonyeshana kile tuko nao cha hapa Kenya.
Aha.
Ile kitu kingine ya maana ni kwenye tunakibiria. Hakuna mbio ingine kwa dunia hii watu wanakimbia kando ya wanyama wa pori.
Aha.
Kwa hivyo unakimbia ukiona, ukiangalia upande yako ya upande ingine unaona wanyama wa pori huko.
Aha. Na nina nafasi adimu sana.
Yeah, ni kitu ambao watu wote wanaitamani kuja. Na kwa hivyo ile mbio ni mahali tunakimbilia mahali mzuri, na maandalizi venye Caroline amesema imewekwa vizuri, na unaona watu wote wamekuja kujitayarisha hapa. Watu walianzia mazoezi mapema, ndio ikifika siku hiyo najua mamilioni ya pesa imewekwa na kuna watu wataenda na kitita cha pesa ambazo wenye watashida. Na ni kategori zote kutoka kategoria ya 5,000, 10,000, 21, 42 na wale wa wheelchair wote wataenda na pesa nyumbani. Kwa hiyo kama mtu atakosa pesa anafaa kujilaumu. Na kama hutapata pesa utaenda na medali. Na ile kitu kingine ulihusia mambo ya kama watu kujitolea, ile kitu najua ya maana sana, hata kama hutapata pesa unapata hata ile recognition certificate ambayo ni certificate inaweza kusaidia kutafuta hata kazi na huko nje. Ni certificate hata utakuwa unaonyeshana generation zitakuja ni kuna mahali hata mimi nilichangia mahali katika Kenya yetu.
Kwamba nina mchango katika jamii.
Kwa hivyo hii marathon sio kukimbia, ni ile tunashirikiana wote na tunataka kuona tuna kitu tunakuza. Ile kitu watu wanajua Kenya, wakisikia jina Kenya wanajua Kenya ni kila mtu ni mkimbiaji.
Aha.
Na kwa hivyo tumeanzia hapa, na njia moja hii marathon nimeweza kuuza sera za Kenya, kujiuza huko nje.
Aha.
Watu wanataka kuja kwa wingi Kenya kuona nini nafanya watu wakimbie. Na wakikuja sasa ni pesa wanaleta Kenya. Na ile kama pesa hiyo siku tarehe hiyo 30, hiyo tarehe 26 ambao utakuwa hapa Uhuru Gardens ukikimbilia Southern Bypass, watu ni wengi watakuja hii Nairobi. Ile pesa itatumika wakati huo ni Pesa ambayo itasaidia kujenga nchi yetu. Yeah.
Pesa ambayo itasaidia kujenga nchi yetu bwana. Tuchukue kidogo soka alafu nitamalizia nao. Tuangazie mashindano ya ligi ya SportPesa, mechi ambazo zinapigwa wikendi, tuone ni vipi mambo yatakavyokuwa wikendi. Siku ya Jumamosi kama atanipa basi mwelekezi wangu, siku ya Ijumaa si Jumamosi, hii leo kuna mechi ambazo zinapigwa. Sijui kama unazo mwelekezi wangu tuzipitie mbio. Haya, Sofapaka wanapiga dhidi ya Kakamega Homeboyz, alafu Posta Rangers wamenyane na FC Leopards. Siku ya Jumamosi tutakuwa tunashuhudia basi APS Bomet wakipiga dhidi ya mabingwa tetezi wa ligi kuu ya soka humu nchini Kenya Police. Bandari waalike wana Murang'a Seal katika uwanja wao wa Mbaraki, alafu KCB watawania kulinda hasa benki yao wakati wanapambana dhidi ya majeshi wa kijani kibichi ambao ni Kogalo Gor Mahia. Siku ya Jumapili Mathare watakuwa wanamenyana na Kariobangi Sharks, alafu wanamvinyo Tusker walinde chupa zao kiasi cha kuto angushwa chini na Shabana Tore Bobe. Haya, tuangazie jedwali la ligi kuu ya soka nchini tuone mambo yako vipi. Shabana wanaongoza wakiwa na alama 6, wamecheza jumla ya michuano miwili, wameshinda miwili, hawajapoteza mchuano wowote wala hawaja dondosha alama yoyote kupitia sare. Posta Rangers ni wa pili wakiwa na alama 6, KCB ni watatu wakiwa na alama 6, Ulinzi Stars ni wa nne wakilinda usalama wetu pale na alama 5. Kisha Mathare United, vijana wa Mabanda Maslam Boys, wanashikilia nafasi ya 5 wakiwa na alama 4. Anayefungua ukurasa wa pili nafasi ya 6 si mwingine bali ni Kogalo. Gor Mahia nafasi ya 6 akiwa na alama 3, Murang'a Seal nafasi ya 7, Bidco 8. Nairobi United ambao wameonyesha ukakamavu mkubwa, wametisha na kisha wana sema kwamba tumekuja kwa ubaya chini ya kocha Nicholas Muyoti. Tayari wametoa ushindi wao wa kwanza na tayari wana alama 3. Ujumbe wameutuma kwamba hatuja kuja kucheka, tumekuja kucheka na taji na kuliweka kabatini. Nafasi ya 10 ni Kariobangi Sharks, wanashikilia nafasi ya 10 wakiwa na alama 2. Anayefungua ukurasa wa tatu haraka upesi ni FC Leopards. Chingwe, mashabiki wa Chingwe wanasema kwamba mwaka 1998 ndio mara ya mwisho wametoa taji. Sijui hapa Caroline, sijui ni shabiki wa timu gani ama Wanyoike club gani, lakini kama ni wa FC Leopards wanatamani sana hilo taji, wanashikilia nafasi ya 11. Kakamega Homeboyz ambao pia wanatoka himaya moja kule magharibi mwa Kenya wanashikilia nafasi ya 12 alama 1. Kenya Police nafasi ya 13, Bandari nafasi ya 14, alafu wana Mara Sugar wanashikilia nafasi ya 15 katika ligi kuu ya soka humo nchini. Ukurasa wa mwisho wanaokaa mvunguni si wengine bali ni Sofapaka, Batoto ba Mungu, kweli Batoto ba Mungu. Tusker nafasi ya 17, alafu APS Bomet nafasi ya 18. Wamecheza mechi mbili, hawajashinda wala kupiga sare, ila wamepoteza mechi zote mbili. Tuangazie ligi kuu ya soka kule Uingereza haraka upesi. Basi ligi kuu ya soka Uingereza, mambo ndio haya. Bournemouth wanapiga dhidi ya Fulham, mechi ambayo itakuwa inapigwa usiku wa leo Ijumaa. Siku ya Jumamosi kuna mechi ambazo zinaandaliwa. Hii itakuwa kwamba punda afe mzigo ufike na mnyonge mnyongeni haki yake mpe, na hili litakuwa linadhihirika zaidi katika mechi hii ya mwisho katika mechi hizi za Jumamosi. Najua nazungumzia wapi. Haya, Chelsea wanapiga dhidi ya Liverpool, naanzia mvunguni nikipanda juu. Mechi ambayo itakuwa inasubiriwa na wengi. Manchester United wanamenyana na Sunderland. Arsenal watakuwa wanapiga dhidi ya West Ham United, alafu Leeds United watakuwa kiamboni kwa karibisha wana Tottenham Hotspur yake kocha Frank. Siku ya Jumapili tutarajie kwamba Aston Villa wamenyane na Burnley, Everton dhidi ya Crystal Palace, Newcastle dhidi ya Nottingham Forest, alafu Wolverhampton dhidi ya Brighton. Brentford watakuwa kiamboni kuendeleza ushindi wao Baada tu ya kuwagaragaza Manchester United hey, wikendi jana, lakini mara hii watakuwa wanakumbana na Man City. Haya, jedwali linakaa hivi. Liverpool mabingwa watetezi wamesema kwamba taji lazima lisalie kwetu na kamwe hatudondoki kule juu, tuna ganda kule. Wana alama 15, wameshinda mechi 5, wakapia hawajapiga sare yote, wamepoteza mchuano mmoja. Haya, Arsenal nafasi ya pili, ana uwezo wa kutoa taji msimu huu, akiboronga tena basi hatawahi tena sepa na taji, manake miaka nayo inaendelea kuongezeka bwana. Crystal Palace nafasi ya tatu, Tottenham nafasi ya nne alama 11, Sunderland nafasi ya tano. Ukurasa wa pili anaofungua katika nafasi ya sita basi ni huyu Bournemouth, alafu Man City nafasi ya saba, Chelsea 8, Everton 9, Brighton anafunga 10 bora katika nafasi ya 11. Hey, sijui 11 hapa hey, ashanipa Fulham nafasi ya 11 alama 8, kisha anayefunga 15 bora ni Newcastle United akiwa na alama 6. Aston Villa anafungua ukurasa huo na nafasi ya 16, anaofunga katika nafasi ya 20 mvunguni ni Wolverhampton. Hey. Sasa kuhusiana na hizi mechi za ligi kuu ya soka Uingereza na ligi kuu ya soka humu nchini, najua kwamba wale ambao wanafuatilia hizi mechi lazima wanaandaa mikeka yao ya kuwekeza. Kwa hivyo usikose kufuatilia kipindi chetu cha The Football Slip kuanzia saa 4 hadi saa 5 usiku, tukikupa ubashiri wa ndani zaidi. Tutakuwepo Daniel Kariuki, mimi pale, Roger Seshitemi, Cedric Musumba, Robinson Okenye na Hassan Juma wamesafiri kule Kisii kwa mazishi ya mwenzetu babake mzazi alifariki Jeff Mogire. Pole sana Jeff Mogire. Haya, turejee katika gumzo letu bwana. Tukimalizia, wewe wosia kwa wale volunteers wote ambao watakuwa wanashiriki, unawaambiaje? Kisha wale ambao katika makala yajayo ya Standard Chartered Nairobi Marathon wangetaka kushiriki, utawaambiaje bwana? Nataka uzungumze nao kiasi cha wao, yani waone wivu kwamba mbona huyu yupo pale na sisi hatupo.
Sawa, kwa wale volunteers ambao wanakuja, kwanza nataka kuwashukuru kwa kuchukua muda wenu mkuje kusupport Standard Chartered Marathon. Mkuje kwa sababu kuna energy, kuna matamu matamu huko, burudani yes, wataburudishwa na pia kwa community mtakuwa mmesaidia sana kwa sababu mtafanya Standard Chartered Marathon ikuwe vile mwenzangu Henry amesema, kuna pesa pia na kuna health, utakuwa umejiburudisha mwili, utaenda nyumbani kama umefurahi, so usikose.
Alafu burudani lipo, sio? Wataburudishwa baada ya
Na wale ambao hawajakuja next year wakifungua hivi mwezi wa 6, hakikisha kwamba umeingia kwenye portal na umeregister na umekuwa volunteer. Itakuwa ni shukrani kubwa sana kwa sababu utakuwa umesaidia wale wamama ambao wanafanya small businesses, utakuwa umesaidia wale ambao wako enabled differently, utakuwa umesaidia wale vijana ambao wako kwenye nchi yetu ya Kenya, na pia utakuwa umesaidia Standard Chartered kuachieve zile lengo zao za future makers, ambayo ni kitu ambayo wanawekea maanani sana.
Future Makers bwana, wanasema kwamba tunajenga hasa siku za usoni kupitia michezo na si tu michezo, riadha za Stanchart Nairobi Marathon.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Wanyoike bwana, kwa wale wanariadha ambao wanashiriki, wasia wako ni upi?
Wale wote ambao wanashiriki kwa hii mbio ya mwaka huu miaka 20 wa mwaka wa 23 na saini mazoezi kuendelea na mazoezi yao na ni mazoezi ile long runs kama wanakimbia marathons, na vile vile ni wanafaa hata wakule vizuri na kujipatia time juu hii mbio ni kujipatia time.
Aha.
Ile kwa masaa yako kidogo unatega muda kiasi ya kufanya mazoezi.
Aha.
Na najua watu ni wengi ambao walikuwa wanataka kujiandikisha. Naomba msamaha kwa niaba ya Standard Chartered juu ni wengi ambao walikuwa wanataka kuja kukimbia, lakini mwaka huu walichelewa kidogo.
Aha. Aha.
Ukiangalia last year tulikuwa na watu 25,000, mwaka huu tumeongezea watu wengine 5,000 wakafika 30,000.
Mhm.
Kwa Kwa hivyo watu waendelee na mazoezi yao, na venye tulisema ya kwamba na Karen amesema kuja kuparticipate kwa hii mbio, we mwenyewe unafaidika kwa manufaa yako ya mwili wako, your health. Vile vile unakuja unatangamana na watu kutoka mbali, hata sio watu wa Kenya wanashiriki peke yake. Tuko na kama nchi 90 ambao wanakuja kuja kutoka nje, wanakuja kuparticipate kwa hii mbio yetu.
90.
Ni kitu watu wanaipenda sana. Vile vile unasikia music iko kwa wingi, kuna exhibition. Kwa hiyo ukitaka kujua mambo inaendelea na makampuni mingi ambayo imesponsor, na vile vile kuna watu wenye ambao wanafaidika, unasikia Future Makers. Hii ni benki ambayo inaangalia si leo hata miaka ijayo. Kwa hiyo ni mbio inajali leo na kesho yetu. Kwa hiyo watu wote wakuja kwa wingi, na wale wengine ambao hawajajiandikisha, kujeni tusherekee washindi wetu huko kwa barabara, muwapatie motisha ndio wapate energy ya kukimbia na kuvuja rekodi. Tunataka kuona kama tunaweza vuja rekodi hata ya dunia katika hii mbio yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatamani sana, na hivi karibuni venye tumesema tunataka kuona Standard Chartered tunapigania zile mbio ambao ni kubwa katika dunia hii. Tunang'ang'ana, hakuna mbio moja imetoka Afrika, hizo zingine zote zimetoka huko kwingine, lakini sasa tunaomba itoke Kenya juu ni mbio kubwa sana.
Asante.
Vile vile nataka kuwashukuru wote ambao wamejiandikisha, yeyote ambaye anakuja kuvolunteer, yeyote ambaye atakuwa kwa hiyo siku, tunawashukuru sana kwa niaba ya Standard Chartered.
Asante.
Tuendelee pamoja, tushirikiane, tupatane Uhuru Gardens tarehe 26 mapema, ndio by saa 6 tukue kila mtu amefurahia. Yeah.
Amefurahia pakubwa. Huyo ni Henry Wanyoike, lejendari wa riadha hasa za wale wanariadha wenye ulemavu wa kuona, sawia pia na muhisani Caroline Lishindu. Karibu zaidi, na tunatarajia kwamba hiyo siku bwana, pia mimi nitakuwa kwenye touchline, yani nikitarajia kutimka bwana. Haya yote utayapata moja kwa moja kwenye runinga ya KTN. Tutakuwa tunapeperusha mbio hizo sawia pia kama utakosa KTN utakuwa unafuatilia mitandao yetu ya The Standard. Halafu ukikosa kwenye mitandao, gazeti la The Standard litakuwa linakupa hasa ufasaha mkubwa matokeo na matukio. Naitwa Davis Maria, shukrani zaidi kwa kuwa nami tangu mwanzoni hadi tamati. Saa 4 usikose This Football Slip, saa 4 usiku hadi saa 5. Kuwa na utazamaji mwema. Suleiman Yeri atakuwa anachukua hili bwana gumzo kuu la yanayojiri. Kwaheri.